Aprili 17 tunaenda kuwa na Mercury ikiconjunct Neptune in Aries, na hivi ndio itakuwa ina affect kila sign. Ila before niendelee, jua Neptune ni sayari ya illusion, watu ambao wanakaa kwenye fikira nyingi bila mifumo. Alafu Mercury ni sayari ya nini? Maongezi, ideas. So utapata wakati huu watu wana overanalyze vitu sana, ama unapata watu msimu huu wanasikiza vitu ambavyo ama mtu anasema vitu vya udanganyifu, hajapata details vizuri, tayari ashakimbia kusema. So chunguza sana details wakati huu zenye mtu anasema before uzianike kule nje. Kutakuwa na confusion sana, kutakuwa na watu ambao wamezoea kwenda na mikakati. Chunga sana wakati huu, maana unaweza kuwa hiyo plans zako zinaweza kuwa na matatizo ama schedules zako zinaweza kuwa na matatizo sana msimu huu. So tuanze na Aries. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Jaribu sana kuachilia identity sio yako. Jaribu kuachilia vitu ambavyo vimekuwa, yani image ambayo imekuwa imekuvaa ambayo si ya kwako. Ila breakthrough ambayo utapata kusimama katika wewe wa haki, yani wewe wa sasa. So utapata wewe ni mtu ambaye wakati huu ukikaa vizuri unapata ideas nyingi sana za kuweza kufanya nini, kubuni vitu, kuanzisha vitu, kujitengeneza, kutengeneza identity yako mpya ambayo imeinuka wakati huu, unapata unaweza kufanya nini, kusimama nayo. Vitu ambavyo unafaa kuachilia, achilia uoga, uoga ulio ndani mwako wa kufanya vitu bila kuelekezwa na intuition yako. Unafanya tu kwa sababu unafanya. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Wakati huu unaweza pata siri nyingi zinachipuka, ama unaweza kupata mambo mengi sana ya rohoni, unaweza kupata siri za rohoni zinachipuka. Wakati huu pia unaweza pata ndoto ndoto zinakuja msimu huu. Jaribu kuachilia uoga wa ndani. Jaribu kuachilia uoga wa ndani na jaribu pia kuachilia vitu ambavyo vimekuwa ndani mwako ambavyo havina mwelekeo, ambavyo vimekufanya umekuwa stagnant in life. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na community na marafiki. Wakati huu jaribu kuchunga chunga sana watu ambao unafanya nao kazi, watu ambao unajiunganisha nao wakati huu, vitu ambavyo unasikia kutoka kwa watu, maana kutakuwa na udanganyifu sana, kutakuwa na vitu ambavyo mtu anasema bila details zinaleta matatizo. Ila breakthrough ambao utapatana nayo, utapata kuconnect na watu ambao wako na njia moja ama wanaendana na wewe, unapata watu ambao wako very intuitive. Huu ni wakati wa kusikiza mtu wako wa ndani, si kufuata tu kenye mtu anasema. Kansa itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. Wakati huu utapata motisha sana ya katika masuala na kazi, ila chunga sana wakati huu unaweza kujiingiza kwenye unaweza pata mtu anakuambia kuna kazi mahali fulani ama kuna ABCD, ukafata ukapata unaenda in the wrong, unafata path ambayo haiendani na wewe. Lakini ukikaa vizuri unapata dream job yako, utapata breakthrough kama utasikiza intuition yako, mtu wako wa ndani. Lakini ukikurupuka tu pepe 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 utatatizika, utafunga hata kazi. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya tisa ya masuala na usafiri, masuala na masomo, masuala na nini, masuala na imani yako. Wakati huu unaweza tamani sana kusafiri ama unataka kusoma vitu ambavyo vinadili na spirituality. Wakati huu unaweza kupata njia mpya kuanza kufanya nini, kupata imani yako fulani, unaweza toka pale ukaanza kufuata njia mpya vile utakuwa unaabudu Mungu wako, unajiunganisha na mtu wako wa ndani. Ila jaribu sana wakati huu uachilie vitu ambavyo vimekuwa vinakung'ata kwa muda mrefu, ambavyo vimeingiza uoga ndani mwako. Jaribu kuachilia hiyo mindset yoyote ambayo imekuwa inakutatiza ikikufungia wewe kupanua akili yako kufika mbali. Jaribu kuachilia hiyo. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na vitu ambavyo unashare na watu. Wakati huu unaweza kupata intuition yako iko juu sana. So utatumia intuition yako kuweza kujua ni nani unaweza fanya kazi naye, ni nani ambao huwezi kufanya kazi naye. Utajaribu kuachilia kucontrol vitu ama kucontrol watu msimu huu. So msimu huu overall ni uangalie intuition yako. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya saba ya masuala na mahusiano na kupatana na watu. Wakati huu unaweza kupata unaingia kwa conversation ambazo ni za rohoni na partners wako, ama unaanza kufahamu kuna vitu fulani ambavyo nimekuwa ninaongea ambavyo vimekuwa vinatatiza nini mahusiano. Ila breakthrough utapata kuelewana.
Kuelewana na mtu wako katika mahusiano, ama unapata unaingia kwenye mahusiano ambayo yanaeleweka wakati huu. Scorpio itakuwa kwenye nyumba yako ya sita ya masuala na kazi, masuala na afya yako na daily routine yako. Wakati huu utapata ni muda ambao unaanza kujifahamu, kujielewa, maana intuition yako itakuwa juu sana. So unaanza kujua nikifuata hii njia nitapata niko sawa kiafya, vitu kama hivyo. Unaanza kufuata daily routine ambazo zinaponya mtu wako ndani na pia wewe wa nje. Utapata breakthrough kwa kuponya njia zozote zile ambazo umekuwa unazifata ambazo hazikuwa na mwelekeo. Utapata unaregesha nguvu zako, unaponya nguvu zako za ndani na unaanza kufuata njia mpya ambayo inaleta mema kwako. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na creativity na romance. Utapata msimu huu unataka sana kuingia kwenye mahusiano, utapatana pia na romantic partner wakati huu, ama unapatana na mpenzi tu, unapatana na mtu ambaye ni soulmate wako, yani inakuja tu kama mara moja, kama ninio ikipitaga tu sha sema yeye, nimepatana na soulmate na ndio ishaenda hivi, ishavuka, kama uko chonjo chonjo anakupita na anaenda hivyo. Utapata creativity yako iko juu. So wakati huu utapata njia mpya ya kupata furaha kwako, kujiexpress vitu kama hivyo. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala ya nyumbani na familia. Wakati huu utapata kukaa chini na familia, kuongea nao, utapata kuelewa vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea ndani ya familia ambavyo vimekuwa vinaleta matatizo. Unaweza pata unahama msimu huu ama unaachilia vitu vyovyote ambavyo vimekuwa vinashikilia familia kwa muda mrefu ambavyo vimeleta matatizo wakati huu. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi, masuala na marafiki, maongezi, masuala na siblings wako na usafiri wa muda mfupi. Utapata wewe ni mtu ambaye wakati uko highly creative, ubunifu uko juu na uandishi, kuongea kuko juu. Unapata pia unaongelesha marafiki na neighbors wako, majirani, watu kama hao. So wakati huu utapata mafanikio sana kuona mema kwa watu. Utapata kujiunganisha na watu ambao ni wa kundi lako. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na kazi, na pesa na thamani yako. Utapata sana unajaribu kujichunguza katika masuala ya nini, ya thamani yako. Je, hii kitu nafanya inaleta mema kwangu, iko na thamani yangu ama ni ile tunajisukuma? So utapata kujua thamani yako wakati huu. Utapata njia mpya kuweza kupata fedha. Utapata breakthrough katika kazi ama katika fedha. Utapata fedha zinakuja through, money will be coming through. But kumbuka kuna sayari ngapi? Sita kwenye nyumba ya Aries. So mahali Aries iko kutakuwa na kizungumkuti pale. Jaribu kuangalia mahali Aries ipo katika nyumba yako, ili ukiona matatizo, changamoto, ujue unafanyaje, unaendaje ama inakuwaje. I hope umenielewa.